Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio hapa, daktari na mtaalamu wa lishe. Tunazungumza mengi tu kuhusiana na tatizo la fibroids. Wengi wametuma arafa zao wakitaka kujua masala ambayo yanawasibu. Niulize swali moja kwa daktari kisha niende kwa Nthenya, kwa sababu ulikuwa nimekuuliza aina ya vyakula ambavyo vinasaidia kukuza zile fibroids, na pia utufafanulie parachichi ama avocado linasaidia nini katika afya ya uzazi kwa mwanamke. Daktari, kuna huyu anauliza, je, inawezekana kwa mtu kupata ujauzito wakati fibroids zinakuwa na wakati anajifungua fibroids hizo zinaweza kutolewa wakati ule ule nikamalizana nazo?
Kuna wengi sana tumeona wamepata kushika ujauzito wakiwa na hizo fibroids, na hao ndio wenye huwa nasema wasajiliwe katika high risk antenatal care, wawe wanafuatilia maagizo ya madaktari. Lakini hatusemi ni vizuri wakati wa kujifungua watolewe hizo uvimbe, kwa sababu pia inaweza hatarisha maisha yao, wanaweza vuja damu kiasi kikubwa.
Gani? Maanake umetuambia hapa kuna nyingine ziko karibu kilo 20.
Zake sidhani kama zimefika kilo 20 kwa ajili anashika mimba, na hivyo ni kumaanisha hazijaizuia. Most likely zake ni zile ziko kwa ukuta ama ziko nje ya ukuta ya mfuko, zile tunaita subserosal fibroids. Hizo hazimuathiri, hazina matatizo.
Hazina matatizo. Okay, Nthenya, nije kwako sasa. Vyakula vipi ambavyo tujaribu kuviepuka manake vinakuwa vinaipatia rotba fibroids ziweze kukua ndani ya mwili? Manake kama tulivyoelezwa hapa zinaanza zikiwa ndogo, nyingine hata hazionekani, ama daktari ametuambia ni wakati mtu amepigwa picha tu vikaonekana uvimbe uvimbe kasemekana ni hizo. Je, ni vyakula gani ambavyo ukivipenda sana vinakwenda vinachangia na kupatia rotba na kunawirisha fibroids?
Vyakula kama sukari ama vyakula vina sukari ya kiwango cha juu. Kwa hivyo nitatumia mfano sukari, ile yogurt iko na sukari ya juu, unaweza pata pia soda, juice zile tunatumia ziko na sukari iko kwa juu, high calorie foods. Kwa hivyo kwa mfano mtu yuakula vizuri chakula kama mokimo, lakini unaeka chakula mingi bado iko na kalori iko juu, kwa sababu chakula si kula tu, ni ile inafanya kwa mwili yako. Alafu kuna vyakula kama processed food. Chakula imekuja kwa packet ile tu, hata hujui ingredients zimeandikwa pale. Some of these ingredients zinasababisha. Alafu kuna vyakula kama deep fried foods kwa sababu ile mafuta inatumiwa, na kuna pia
Samosa, viazi karai.
samosa, viazi karai, chips kwa wingi, sausage nilikuja nayo kama mfano. Na sana sana maziwa ya mafuta ya juu, ile high fat milk.
Ndio yapi hayo sasa? Haya ambayo tunanunua dukani.
Alafu unataka kunywa tu kila siku maziwa ya high fat, iko na ile fat iko kwa juu. Na ukila mayai kwa wingi, wajua mayai moja moja si mbaya, lakini ukigongewa yule mtu apasua wataka kula matatu leo, kesho tatu. Kumbuka hatutaki kujaza estrogen mingi kwa ijaze ile uvimbe.
Kwa hivyo estrogen ndio inaleta rotba katika fiber.
Estrogen na yes, estrogen na inflammatory foods ndio hizo zinaongeza ongeza. Alafu sitaki usahau tena
Sawa, ngoja naarifiwa kuna mtazamaji yuko kwenye laini ya simu, tumsikilize alafu tutakuja tuendelee.
kuna sawa sawa.
Hello?
Naam.
Nani mwenzetu na unatupigia ukiwa wapi?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anapiga kutoka Kawangware. Naitwa Nuria. Sasa nina mdogo wangu ana shida hii ambayo daktari anaongelelea hapa.
Naam.
Ako ndani ya ndoa zaidi ya miaka 8. Na wakati ambaye anapata eda anakuwa na uchungu mwingi. Mguu naye upande wa kulia naye hawezi kanyanga. Na tangu hapo mpaka sasa hajaipata mimba. Hiyo sasa shida kuvuja damu nyingi saa ingine zaidi. Na hiyo uchungu nyingi, labda sijui sasa ndio Ndio nilikuwa nataka kuuliza daktari ni nini inachangia shida kama hiyo.
Mumewahi pengine kwenda kutafuta matibabu hospitalini?
Alienda kwa daktari mwingine, sijui alimwambia nini. Sasa but hapo sijamuelewa vizuri, lakini kutokea hapo mpaka saa hizi bado anaumwa na hajapata mtoto na bado anaendelea hivyo hivyo.
Sawa sawa, ngoja nimrushie daktari aweze kutufafanulia pengine ni kitu gani ambacho huenda kinamsumbua.
Haya,
Asante sana na asante kwa kutegea Jukwaa la Afya.
sawa, inshallah.
Kabla ujibu daktari, naambiwa kuna simu nyingine kutoka Umoja. Tumalizane nazo alafu tuendelee. Hello? Hello?
Hello.
Yes, nani mwenzetu na unatupigia simu ukiwa wapi?
Evelyn.
Aha.
Niko Umoja, niko na swali.
Haya, swali.
Nimekuwa na fibroid kwa miaka 7. Nikaenda hospitali.
Punguza sauti ya TV. Punguza sauti ya TV alafu tuendelee.
Nimekuwa na fibroid miaka 7. Kwenda kupimwa nikaambiwa iko 5 cm. Sawa, sikuwa nimepata mtoto hiyo time. Kupata mtoto 2020 nikakuja kupata mtoto. Lakini sasa hiyo dalili niko nayo, maana imevimba side moja. Sasa nikibeba kitu nzito nasikia uchungu, nikikula vitu kama chips, vitu za mafuta hivi nasikia uchungu bado.
Mtoto saizi ana miaka mingapi?
Ana mwezi mmoja, mwaka moja na miezi 7.
Okay. Na dalili ambazo daktari amezitaja pengine huwa unazihisi?
Na nahisi uchungu nikifanya kazi nzito, alafu mara nyingi nikiamka napata nimevimba side moja.
Side moja ya tumbo. Okay, sawa sawa. Wacha daktari ya
Alafu niliambiwa na daktari sifai kutumia family planning, ati inaweza niletea kansa.
Boy. Haya. Sawa sawa. Asante Evelyn, wacha daktari akujibu.
Haya, asante.
Okay, nadhani tuanze na yule wa kwanza kutoka Kawangware.
Asanti sana mtazamaji, na pole kwa yule ambaye amekaa miaka 8 akitafuta ujauzito na hajaweza kupata ujauzito. Vile ushauri wangu ungekuwa ni kwamba wakuwe wanaenda hospitali kubwa, hospitali ya serikali, na yule ako Kawangware anaweza enda hata Kenyatta National Hospital, akaguliwe na daktari anayehusika na mambo ya kutoweza kushika ujauzito, fertility center. Kwa sababu kuna mambo mingi ambayo inaweza sababisha huyo msichana kutoweza kushika ujauzito. Kwa mfano nilitaja polycystic ovarian syndrome, nikasema tumeona ongezeko la hiyo shida sana sana kwa hawa wasichana wadogo, na sometimes inaambatana na athari za vyakula ambavyo wanavyotumia. Pia kuna ongezeko la magonjwa ambayo sisi kimombo huita magonjwa ya sexually transmitted infections ama ya kizinaa, ambayo pia inaweza changia secondary infertility, ukosefu wa mtoto, juu wao huwa wanapata uvimbe kwa ile mishipa inaitwa hydrosalpinx. Saa zingine inakuwa vingumu kwa wao kupata mtoto wakiwa labda wameambukizwa chlamydia infections ama Neisseria gonorrhoeae. Ni vizuri pia akaguliwe na ile picha tumetaja ya ultrasound kuangalia kama ako na uvimbe, kama vile tumetaja hii uvimbe ya fibroid ama myoma, hiyo inaweza shughulikiwa. Pia akiwa na shida, nimeona wengine wanakuja hospitali wakipigwa picha inaonyesha kwamba mfuko wa kizazi cha kubeba ujauzito ni mdogo zaidi, hypoplastic. Ama saa zingine unaweza kuwa uko didelphys uterus, uterus ambayo imegawanyika na haina uwezo wa kubeba. Kwa hivyo ni muhimu sana aletwe kwa madaktari wakubwa wamwangalie, asikuwe anatibiwa kule tu mashinani.
Sawa sawa. Huyu wa pili ambaye amesema amekuwa na fibroids miaka 7 sasa.
Na tumesikia ya kwamba amefaulu kupata ujauzito, ako na mtoto wa mwaka moja na mwezi moja. Si ile shida anataja ni uchungu na saa zingine uvimbe. Hiyo inaweza maanisha kwamba hii fibroid ama myoma inazidi kuongezeka kwa kiwango, na ni vizuri arudi hospitalini akaguliwe na daktari, apigwe picha, Ya ultrasound ile tulisema inatumia sauti ya mawimbi kuweza kuangalia kama kuona viungo zake za ndani kama kuna uwezekano kuwa hii fibroid imeongezeka zaidi ya vile ilivyokuwa. Na pia ametaja kuwa na maumivu ya mgongo ama kiuno. Ni vizuri pia akaguliwe asikuwe amepata maradhi. Huwa tunawapima damu, tunawapima mkojo, tunafanya swabs, high vaginal swabs, tunaangalia asikuwe pia anaweza kuwa ako na infection, pelvic inflammatory diseases ama ascending genital tract infections. Kwa hivyo ni vizuri akuje hospitali tumuone.
Okay, sawa sawa. Kuna Amina hapa anauliza swali lake, anasema baada ya kutolewa hizi fibroids ni dawa gani ambazo nastahili kutumia ili kubalance hormones nisipate shida ya symptoms za menopause?
Ni vizuri sana hilo swali kwamba madawa yako na tunakuanga nazo kwa kliniki zetu kule clinics. Anaweza kuenda aone daktari yule ambaye amemshughulikia kutoa hizo fibroids, amsaidie kumpea aina za madawa. Madawa ni mingi, siwezi taja zote kwa sababu hatutaki watu wanunue over the counter, lakini ni vizuri akuje, zipo.
Kweli kweli kabisa. Yani muhimu tu dawa zipo. Okay. Sawa sawa, Nthenya, tuje kwako. Tulikuwa tunazungumza kuhusu avocado na afya ya uzazi kwa mwanamke.
Avocado ni moja wa yale matunda ama chakula ambazo tunasema kwamba ina manufaa zaidi. Manufaa ya kwanza naweza sema ni kwamba tukianza pale daktari aliongea kwamba kuna ile kitu inaitwa metabolic syndrome ambayo wakati mwingine ni kama ni different symptoms zimeshikanishwa, hiyo high sugar, high cholesterol, hiyo LDL. Uzuri wa avocado ni kwamba iko na ile aina ya mafuta ambayo ni mzuri kwa mwili, tunaita unsaturated fat. Inasaidia kama cholesterol yako ile mbaya LDL iko juu, kwamba inaisaidia kuishukisha. Sababu ingine ya kupenda avocado ni kwamba iko na kiwango kidogo ya vitamin D, kiwango ingine ya vitamin E ambazo zinasaidia kureduce, kupunguza inflammation. Nafahamu kwamba tumeongelelea inflammation sana leo. Avocado ni mzuri kwa sababu pia ina ile tunasema fiber. Kwa hivyo ukila hiyo fiber, umekula mafuta yale mazuri, unasaidia mwili. Kwa hiyo fiber inasaidia kupunguza ile estrogen kwa mwili na pia inasaidia kuongeza ile good cholesterol ambayo balances the fat, tunahitaji mafuta kubalance hormone, kutengeneza na kubalance hormones kwa mwili, sana sana kwa wanawake. Na ndio sana sana unaona inakaa ukikata inakaa uterus. Kwa hivyo kula avocado ni mzuri, lakini avocado kama hii tusiseme kwanza sasa hii nimeziona sana ziko kwa season, ati sasa tukae tuseme mimi na la nusu. Avocado tu kipande kidogo sana, hii tuweza kula watu kama 6 to 8.
Madhara ya kula nusu, maanake utapata hilo linaliwa na watu wawili hilo.
Hii ni ile tu ama mtu mmoja tu akikata atengeneze ile guacamole ama katikati ya mkate mtu yaweza maliza. Avocado iko kwa kiwango cha food group tunaita fat. Fat ndio iko ile density iko juu. Gram moja iko na 9 kilocalories. Kwa hivyo ukila avocado kama hii, naweza sema kwa mfano hii avocado yaweza kwa more than 500 calories kimchezo tu. Na hizo ni calories mingi sana.
Kwa siku moja.
Hata kwa kukalia tu, kwa sababu siku moja tunafanya caloric intake ya between 1500 all the way to 2000, 2500, inategemea na mtu. Kwa hivyo ukila kutoka tu kwa avocado moja ni 500 calories, hiyo ni mingi zaidi. Nitakupa mfano ndio ujue ni mingi. 500, mamboga kama haya yaweza kuwa hayajafika hata 50 calories. Utashiba mamboga utashiba mboga haraka, unapata avocado, sisemi utashiba, lakini hizo kalori ni mingi, na tulisema tunataka kupunguza ile uzito. Kwa hivyo ni mzuri kwa kukusaidia kushiba in a good way, lakini ukila mingi, chochote unafanya kwa wingi si mzuri kwa afya yako.
Si kizuri. Sawa sawa. Naarifiwa kuna simu. Hebu tusikilize. Halo, nani mwenzetu na unatupigia ukiwa wapi?
Mimi ni Peres John kutoka Migori. Niko na shida ya tumbo.
Naam.
Nilikuwa na shida ya tumbo. Sahii nilizaa mtoto amemaliza miaka 23.
Miaka?
23.
Okay.
Sasa kwa saa hii nasikia kama mguu mmoja sina nguvu, pia nasikia kama tumbo inaniuma sehemu za bafu, na nilikuwa nimeshatolewa growth baada ya miaka 4 na miezi 4. Sasa kwa saa hii najua nasikia uchungu na nimemaliza miezi 6 kabla sijaona damu.
Una miaka mingapi Beryl?
Niko na miaka 39.
39. Ah, na mtoto wako ana miaka 23.
Eh.
Okay. Sawa sawa. Wacha daktari akujibu.
Asanti sana. Ni kweli ameelezea kwamba alikuwa ametolewa growth kwa tumbo na saa hii anahisi uchungu na pande moja ya mguu haina nguvu.
Mguu.
Ni vizuri kujua kama ile growth ilipotolewa ilipelekwa kwa daktari wetu ule anaitwa pathologist kuangaliwa ilikuwa ya aina gani, kwa sababu kuna uwezekano growth zingine kama zile zinazosababisha saratani huwa ikishatolewa inaweza kurudi tena, na ikirudi yote tena mahali ipokuwa, huyo mgonjwa ataanza kupata shida. Shida yenyewe ikienda kwa uti wa mgongo huwa wanashindwa kutembea na wanaanza kuumwa na mguu, tunasema metastasis. Inaweza kuwa inaendelea. Kwa hivyo ni vizuri arudi kwa hospitali akaguliwe, apigwe picha ya x-ray ama mionzi, tuone ni nini hasa kinaendelea kwa mwili wake. Pia anaweza pigwa ile picha inaitwa MRI, Magnetic Resonance Imaging, ndio tujue kama ni relapse ama ni ile magonjwa ambayo yamerudi ambayo alikuwa amepasuliwa hapo mbeleni.
Sawa sawa. Naarifiwa kuna simu nyingine. Hello?
Hello.
Yes, nani mwenzetu na unatusikiliza na kutizama ukiwa wapi?
Naitwa Irene, niko Nairobi Bahati.
Okay.
Ya, nilikuwa nauliza daktari. Nimekuwa tu na shida ya tumbo for long.
Shida ya?
Kuumwa tu na tumbo, time ya period inauma sana. Yeah, last month nikaenda nikapigwa picha, nikaambiwa niko na fibroids. Then zilikuwa 4. So ile kubwa iko na 3 cm by 3.5. Yeah, na bado sijapata mtoto for 11 years now, niko kwa marriage.
Uligundua kwamba uko na fibroids lini?
Last month.
Last month.
Though 2018 nilikuanga pia na shida ya tumbo, though sikuelewa vizuri. Huyu daktari aliniambianga ni endometriosis, nikaenda nikafanyiwa operation. But shida ya tumbo bado haikuisha.
Okay, na kuna wakati pengine umewahi kupata ujauzito ukaharibika ama hujawahi kabisa kupata ujauzito?
Sijawahi.
Okay, sawa sawa. Pole sana. Wacha daktari akujibu tujue tatizo liko wapi. Daktari.
Ameelezea vizuri ya kwamba picha ambayo ni ultrasound, high resolution ultrasound imeonyesha ako na uvimbe wa myoma, na akasema ule mkubwa ni kama 3.8. Hiyo sio uvimbe mkubwa sana na unaweza kuwa treated non-operatively bila upasuaji. Anahitaji kuenda hospitali kubwa akaguliwe na daktari ambaye anahusika na ukosefu wa mimba ama ukosefu wa ujauzito, fertility center, ndio aweze kufanyiwa ile tumetaja kama uterine fibroid embolization. Pia anaweza kupewa dawa, kuna aina ya dawa huwa wanaweza kutumia na inapunguza size ya hiyo fibroid. Ni vizuri pia ajue kwamba kuna magonjwa mingi, sio tu fibroids inaweza zuia yeye kupata ujauzito. Kwa mfano, amesema anaumwa sana wakati wa hedhi, kuna uwezekano anaweza kuwa na ile kitu tunaita adenomyosis ama nyama ya ndani ya mfuko wa ujauzito imeingia kwa ukuta.
Imeingia kwa ukuta in the intramural area, sasa inakuwa adenomyosis. Kwa hivyo ni vizuri aende akaguliwe na daktari wake, arudiwe picha, apigwe picha ya MRI, ndio tujue kweli ni shida gani ambalo ako nalo.
Okay, sawa. Maswali ni mengi hapa pia upande wako Nthenya, lakini tutarudi kwa sasa. Naarifiwa kwamba kinara wa ODM Raila Odinga yuko katika hospitali ya Mama Lucy ambako anazuru wale ambao waliathiriwa na maandamano, waliojeruhiwa wakati wa maandamano. Na shughuli hiyo imefanyika hii leo ikizingatiwa kwamba muungano huo ulisema kwamba siku ya leo hakutakuwa na maandamano, bali watu waweze kuwakumbuka wale ambao waliangamia na pia kuathirika na maandamano hayo. Na baadaye basi picha zitakapokuwa sawa tutakuonyesha moja kwa moja kuhusiana na ziara hiyo ya kiongozi wa ODM Raila Odinga katika hospitali ya Mama Lucy. Daktari huwa anasema niko na miaka 33, miaka miwili iliyopita nilitolewa fibroids na zikarudi tena. Last year nikafanyiwa surgery tena na kwa muda huu mzima zimerudi tena. Sina mtoto na jambo hili linanitatiza sana, nifanyeje?
Ni vizuri na ni asanti kwa kuuliza hilo swali. Ni vizuri aende hospitali zetu kuu, asiwe anarudi tu pahali alipoenda akatolewa fibroids, kwa sababu kuna uwezekano hazikutoka zote, kuna uwezekano kuna zile dogo zilibaki zimekuwa kubwa sasa. Ni vizuri sana aende hospitali kubwa kama vile Kenyatta National Hospital, aangaliwe na wale madaktari wetu wako huko wanashughulika na mambo ya ukosefu wa ujauzito, fertility center, ndio ijulikane ni kwa nini zinatolewa zikirudi na zinatolewa na bado hajafaulu kupata mtoto. Kuna njia zingine anaweza shawishiwa kama vile tunasemanga assisted reproductive technology. Assisted reproductive technology ni njia ingine ya kuweza kupata mtoto kupitia kuchukua yai ya bwana yake, kuchukua mbegu za bwana yake na yai yake zinawekwa mahali na mwishowe zinakuwa implanted kwa uterus ama kwa mfuko wa kizazi chake. Kwa hivyo asikufe moyo, kunazo njia zinaweza kumsaidia.
Okay, Nthenya, swali hili ni lako. Huwa anauliza breakfast gani mwafaka ya kupunguza estrogen levels na mazoezi ni kama yapi?
Naweza sema hakuna mwafaka, lakini iwe na food groups ikiwa zimebalansiwa, lakini nitampa mfano. Kama ni siku ya kawaida, Mkenya wa kawaida yaweza kula kitu kama viazi vitamu, ale mayai ya kuchemsha mawili na aeke mboga.
Mawili.
Mboga zaweza kuwa mboga ya kienyeji ilibaki jana, yaweza kuwa amekatakata tomato, yaweza kuwa amekatakata kitu kama amechonga carrot, alafu kando anywe na green tea. Tulisema green tea itasaidia kupunguza the inflammation. Ama kama si mtu yo ataka kukula hivyo, hakuna chakula tumeandikiwa ni breakfast. Hata ukiamka ule githeri na mboga zako na avocado kidogo, bado inaweza kuwa breakfast. Breakfast tu ni jina ya kusema kwamba ulikuwa hujakula for a long time na ndio sasa una break your fast. Kwa hivyo tu naweza ambia watu si lazima ati sasa tunywe chai ama chai mkate kila asubuhi. Tutafute njia zingine. Kwa mfano kama una shida ya iron na unataka kuboost your iron, asubuhi waweza kula liver, ule na ndoma.
Nitakula hiki ili mradi amepunguza hizo levels zake.
Kwanza ni apunguze vyakula ambavyo vitaongeza estrogen, na tuliviweka upande huu. Flaxseed, apunguze flaxseed natumai tunaweza zio.
Sio wengi wanaokula hizo Nthenya, tuambiane kweli.
Wengi wanawake siku hizi siku hizi
Siku hizi. Lakini wengi wa mjini.
wengi wa mjini. Sasa tukiongea wa vijijini, hizo flaxseed ni nini?
Kuna wale wa vijijini wanatuangalia wanashindwa hata hizo flax.
Kwa hivyo kama ni mtu wa kawaida kabisa tuseme kwamba hajasikia flaxseed, hajasikia nini, ni kupunguza kitu kama kahawa, kwa sababu kahawa wengi wanakunywa na inafanya ile ina interfere na hormones, hormonal imbalance. Kitu ingine anaweza punguza ni hiyo sasa chakula tumesema chakula iko na uzito sana, kama ni kula viazi asile mingi. Na ndio mwili isaidie kutoa ile extra estrogen, ni tukule mamboga kwa wingi, tunywe maji na tusaidie mwili kwa kuprovide vitu kama avocado na matunda mengine. Yale tumeleta tu hapa ni machache. Tukule popo, pineapple, grapes, watu wa nyumbani tule machungwa yale yako in season kama sasa nimeyaona. Kwa hivyo usijilimit kwa zile chakula unajua peke yake, na pia kuna vyakula ambavyo tutasema directly hazisaidii na estrogen, lakini zaweza saidia na hizi uvimbe. Chakula kama tangawizi, hizo ni anti-inflammatory foods. Sitaziita vyakula vile, ni kama spices ama herbs. Turmeric, ginger, kama zile cloves nimeona watu wanachemsha na wanakunywa tu. Najua ni ile home remedy, lakini tukiangalia science behind it niyo kupunguza inflammation.
Kwa hivyo yule ambaye pengine hawezi kupata green tea anaweza kutengeneza chai ya karafuu.
Hiyo chai ya karafuu, yaitwa karafuu, hiyo karafuu ama tangawizi, yuweza hata tia hiyo turmeric hapo ndani, achemshe tu na aeke limau, itamsaidia.
Okay. Ane. Sawa sawa. Mtazamaji, ushauri huo wa Nthenya kuhusiana na vyakula ambavyo tunastahili kupunguza iwapo unataka kudhibiti estrogen levels zako. Bila shaka kuna mengi ambayo atatueleza kabla ya kuondoka. Kwa sasa tupate matangazo kidogo upande wa pili, kisha tukueleze ni yapi ambayo tumekuandalia saa 7 kwenye taarifa zetu kuu, alafu tuje tumalize malize hapa pamoja na daktari na mtaalamu wetu wa lishe.
Coming soon on Citizen TV.